Well, watu wengi sana wana shauku na wanatamani kumfahamu zaidi ama kumjua kiundani zaidi Bi Amina Kiba ama mke wa Ali Kiba, wakati ni kitu ambacho yeye mwenyewe hajawahi kukikubali ama yeye mwenyewe hana maisha hayo na hajaweka uhuru wa watu kumfahamu kiundani zaidi kama ilivyo. Unajua bana, mimi ninachoamini kila kitu ni wewe mwenyewe, kwa sababu hata hawa ambao tunawafahamu zaidi kiundani, japokuwa si sana, kwa sababu mtu huwezi ukamfahamu zaidi kama hauishi naye, haujui vizuri background yake. Yaani ni kwamba tunawafahamu tu katika maisha ya kimtandao vile vitu ambavyo wanatuwekea wao kupata kuwafahamu zaidi. Mbali na kwamba tunawafahamu kama unamfahamu Wema Sepetu, unamfahamu Diamond, ni sawa unamfahamu katika maisha yake ya mtandao, lakini hali yake halisi ya maisha yake ya nyumbani kama nyumbani ama ni vipi hatuyafahamu. Sasa na kwa Bi Amina imekuwa ni tofauti kidogo. Yaani ni kwamba yeye hata kwenye mtandao hajaweka ule uhuru ama hajafanya kuruhusu ile watu wamfahamu zaidi. Na mimi ninachoamini katika kufahamiwa ni wewe mwenyewe, jinsi ulivyojiweka, jinsi ambavyo unafanya lifestyle yako. Je, inasababisha watu wakufahamu zaidi au kuna vitu ambavyo unavificha? Na ndivyo alivyo Amina pamoja na familia yake kwa ujumla. Unajua ni tofauti kabisa na mastaa wengine. Sasa hiki kitu kinazidi kuumiza watu vichwa. Unajua watu wanakuwa tu wanahisi hapa Amina yuko hivi, kumbe sio. Yaani kwamba ile kuhisihisi ndo kumekuwa kwingi sana, kwa sababu si mtu ambaye anapenda maisha hayo ya kujulikana zaidi na watu wengine. Sasa nakumbuka nilikusogezea story kuhusiana na Ali Kiba kwa mara ya kwanza kuonekana na picha ya pamoja na mke wake, ikiwa ni muda mrefu sana hatukuwaona wakiwa pamoja, na ndio kitu ambacho kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wengi kuamini yale maneno ambayo yanasikika kwamba huenda na Amina na Ali Kiba walikuwa wameachana. Ila kutokana na hizo picha ambazo zilikuwa zinaonekana zaidi siku za hivi karibuni, nazungumzia weekend hii, ni pale alivyokuwa Arusha kwenye zile kampeni alikuwa akimsindikiza Mrisho Gambo. Aliposti picha nyingi sana akiwa yeye na viongozi hao wengine wa CCM kutoka huko Arusha, lakini pia tukamwona na mke wake. Haikuishia hapo, kwenye Snapchat yake Ali Kiba tukaona mavideo video akiwa yeye na mke wake, mahaba mazito nini, tukasema da, asante Mungu kwamba hii kapo tuliokuwa tunaipenda sasa hivi iko sawa kabisa na inaendelea poa. Of course hata mimi nilipitia comment zao, nilipitia comment za mashabiki kupitia ukurasa huu ama peji hii ya Ali Kiba kwenye ile posti ambayo alijiposti yeye na mke wake na watu wengine. Watu wengi sana walipenda na walipongeza sana Kiba kwa hivyo yani, na wakamsifia pia hata Amina kwamba da, kweli bana Kiba umeweza kuchagua. Sikika hatuto kuelewa endapo utaachana na huyu mtu na vitu vingine kama hivyo. Ngoja nikukumbushe kitu ambacho alikiposti Ali Kiba siku ile, then nitaendelea mbele kwa point ambayo nahitaji kuielezea kwa siku hii ya leo. Sasa aliandika leo kuanzia saa 6 mchana nitakuwepo jijini Arusha katika viwanja vya Relini kukipa support Chama cha Mapinduzi CCM na ndugu yangu Mrisho Gambo. Posti iliyopita ambayo alionekana na picha pamoja akiwa na mke wake akiwa na cheko kabisa na tabasamu zuri. Sasa hiyo picha bana, kama unavyojua watu huwa hawezagi kunyamaza. Kila muda midomo inawasha kutaka kuongea hiki, kutaka kuzungumza kile kuhusiana na mtu fulani. Tukasema haya, ngoja tutulie. Watu tu walipenda siku ile jinsi walivyokuwa pamoja, kumbe kuna kitu ambacho walikiona wakanyamaza. Sasa bana, kimefahamika. Watu wanasema mbona Amina anapenda kujifunika funika sana? Je, anaficha kitu gani hapo? Anaficha maziwa, anaficha tumbo, kitambi, au je ni mjamzito? Nimesikia watu wanaanza kusema hivyo, nami nikaona ngoja nikusogezee, labda mwenzangu naweza kuwa na majibu au lolote la kusema kuhusiana na hii issue kwamba Amina alikuwa amejifunika kikoi siku ile ambayo alipostiwa na Ali Kiba huko Arusha katika kampeni hizo za nanili ya kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba, unaona? Sasa Amina alikuwa amejifunika kama kamtandio fulani, kama kakikoi. Watu wakaanza kusema Amina mbona hivyo, kitu gani ambacho nakificha? Je, ni mjamzito ama ni vipi? Alafu kitu ambacho kinasababisha watu waamini hivyo ama muone Amina ni mtu ambaye hayuko huru hivyo ni kwamba hata kwenye akaunti yake ukifuatilia page yake, mavazi yake anayovaa ni makubwa makubwa. Yaani ni kwamba hajawahi kuvaa nguo ya kumbana zaidi, hata kama akivaa ni mara chache sana, hasa katika kipindi hiki. Mara nyingi kipindi cha kati hapa alikuwa anapiga picha akiwa amevaa baibui. Unaona, si kama baibui mtu aliwezi kukuchora kihivyo. Yaani ni kwamba anapenda kuvaa ile mavazi makubwa makubwa, ina maana hata kama mtu akiwa ni mjamzito ni vigumu sana kumgundua. Sasa watu wamecompare na zile picha zake za awali, wakamcompare na hapa. Jamani, wanasahau kwamba hapa Amina alikuwa jijini Arusha, na Arusha bana kuna ile hali ya baridi sana. Ikiwa tu da sasa hivi kuna hiki kipupu ama hali ya baridi, je, kwa Arusha itakuwaje? Kwa hiyo Amina Zake kikoi kama kujisitiri tu, huenda na baridi ama ni vipi, ila watu wakazua gumzo, wakazua maswali kwamba hapana Amina, mbona hatukuelewi, mbona uko hivi, alafu mbona unapenda kuvaa manguo makubwa makubwa? Jamani, ni kawaida tu, lifestyle ya mtu ambayo anaichagua katika maisha yake kwamba mimi sitaki nguo za kubana kutokana na mwili wangu. Unajua mtu anavaa kile kitu ambacho anaendana nacho. Sasa kama yeye hakutaka kuvaa kile kitu ambacho kinambana nini na vitu vingine kama hivyo, na kama tunavyojua ni mtu ambaye dini kidogo imemkaa hata katika maisha yake tu anayoishi, ni kwamba yani ana imani kubwa sana. Kwa hata kwa habari ya mavazi huwa yuko makini sana, mbali na kwamba si mtu wa mitandao, mbali na kwamba ni msiri, lakini kwenye mavazi pia kusema kweli Amina anajitahidi sana kuvaa mavazi stara, anajiheshimu kama ni mke wa mtu. Unaona, ni inakuwa haipendezi sana kama uko hivi kwenye ndoa afu na mtu star maarufu kama huyu hapa, alafu unavaa manguo ya ajabu ajabu, unataka nini sasa wakati ndoa tayari unayo? Unaona? Kwa ndo Amina amekuwa ni mtu hiyo, mavazi yake yako aina hiyo, lakini hapa alivyojifunika watu wakazua maswali kwamba imekuwaje Amina, ukizingatia mtoto wake sasa hivi anaelekea, mtoto wake sasa hivi ana mwaka mmoja, ina maana mwaka mmoja kweli awe radhi kuongeza mtoto mwingine? Jamani, mimi sielewi. Hivi ana mwaka mmoja au miaka miwili? I don't know kitu kama hiko, ila si mkubwa kihivyo, yani miaka mitatu bado haijafika. Unaona kwamba yani watu wanaonaga miaka mitatu ndio hata kidogo ukiongeza mtoto mwingine inakuwa kidogo afadhali. Sasa kwa Amina hapa imekuwa ni kichwa tofauti. Nasema ina maana Amina wewe ni mjamzito, mbona Kiani bado ni mdogo eh? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Unaona watu wanaanza sasa kuhoji bila kujua ukweli kwamba alijifunika tu huenda ni baridi ama ni vipi, lakini wao baada ya kuona vile amejificha, basi wanaona hapa moja kwa moja inaweza ikawa hiki kitu ni pregnant, na yalani kama sio ya Alikiba. Anyway, mimi sijui kwako utalionaje, lakini nimeona ni vema nikusogezee kile kitu ambacho watu washaanza kukizungumza. Mimi nilikusogezea habari kama ilivyo, lakini watu wameenda kuzoom na ni iko hivyo, yani kwamba Master wana kazi sana, na ndio maana Zari akajisemeaga, jamani, hivi siku mkivaa kiatu chetu alafu haya mnaotuambia sisi, mara sijui makeup imekaa kama nini, mara pua imekaa kama nini, sijui siku yakija wageukia nyie, au yani hayo maneno yote yakasemwa juu yako, utajisikiaje? Au mnatuona sisi hatuna mioyo? Ndio hiki kitu, kwa sababu wamekuwa mastaa wakituma picha tu basi bila kunyambuliwa, wao hawajapata raha kabisa, bila kuzungumzia ni wao wanakuwa hawajapata raha kabisa kabisa kabisa. Ndio kitu ambacho kimetokea hata Amina kwa Bi Amina, na ndio maana nahisi ndio sababu ambayo Alikiba hapendi sana kumweka mke wake kwenye mitandao, kwa sababu inakuwa unajua inakuwa inaumiza kwamba unamposti mtu kiroho safi alafu mtu anakuja pale kushusha mangalepo yake huyo Amina kama nini. Sasa kama hapo japokuwa hawajamsema kwa ubaya, kwa sababu ujauzito ni jambo la kheri, unajua of course ni jambo la kheri, sio sawa na yule angeambiwa kwamba haona miguu yake kama njiwa, unaona ni tofauti. Aisee, mimi naonaga sana huruma Wema Sepetu kwa jinsi ambavyo huwa ananyambuliwa, lakini mwenyewe amezoea, kwa sababu ndo maisha ya mitandao na ndo maisha ya ustaa. Usiponyambuliwa, usipozungumziwa, siku inakuwa haiishi vizuri, ama inakuwa bado hajakamilisha ustaa wako. Kwa ni mambo ya kawaida tu, ila nahisi Alikiba anashindwa kustahimili ya mambo, na ndio maana huwa hamposti mara kwa mara mke wake, kwa sababu anajua kabisa mimi mke wangu akisema nitaumia, kwa sitaki hata kumweka, bora hata nisemwe mimi, unaona. Lakini pia na mara nyingi hata akimposti kumtagi yule Amina account anayoitumia Instagram huwa ni ngumu sana, kwa sababu Amina, unajua watu wengi sana huwa wanamtafuta kwa Amina Alikiba au Amina nani, wanakuwa wanamkosa, kumbe sio jina ambalo analitumia Instagram. Na hiyo yote Alikiba hakutaka, tofauti na wengine wakiwa posti wake zao sijui nini, wanakuwa wanawatagi pale, mtu unakuwa una click unaenda moja kwa moja kwenye page ya huyo mtu husika, lakini kwake anakuwa anamposti kama alivyo, wala hamtagi kwa sababu hataki watu wamfuatilie zaidi. Ingekuwa ni hivyo basi sasa hivi Amina angekuwa anakaribia sijui na milioni view na nilie subscriber, I mean followers karibia hata milioni wanakaribia, unaona. Lakini sasa hivi ana idadi kubwa ya followers kwa sababu si mtu ambaye ameruhusu watu kumfuatilia zaidi, na hata mume wake Alikiba tunaona kabisa hajaruhusu hilo jambo, unaona. Sasa kupitia tu hiyo picha ambayo imepostiwa siku ile, watu wameanza kuzua gumzo na kulijiuliza, Amina hapa umeficha kitu gani? Bana, mimi sijui kwako umelionaje na mtazamo wako utakuwaje kuhusiana na hii issue, na kupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema.